Ishakuwa kidonda ambacho uponaji wake sijui kitapona hatujajua, kwa sababu kila siku kinapata nafuu tu, lakini hakiponi. Na wakati mwingine kitapata nafuu kinakuwa. Sasa hebu mzee tusaidie, tunatamani sana kuona WMA iliyo kwenye namna yake, yale tuliyokubaliana kwamba WMA itakuwa na faida hizi, basi hizo faida zije tuzione. Lakini WMA za faida za maneno. Kuna safari moja nilisema hapa tutafanana sungula. Ni ndizi hizi ziko juu tunazo zimeiva, lakini kuruka sana tumechoka mpaka mkia, tunasema hatutaki mbichi hizi. Kwa hiyo mzee, tunaomba sana tusaidie kwenye hilo.
Jitahidi sana kuisemea WMA ambayo mwananchi mmoja ameisema pale. Nataka niwape habari njema. Tulinung'unana hapo. Mtu mwingine akikuona anatamani hata kuwekee ama tipo uondoke zako wewe duniani kwa sababu na waziba. Nataka niwaambie habari njema ya WMA. Kwa mwezi mmoja ambao baada ya kubadilisha uongozi, mwezi mmoja ambao watu wamefanya operation pale, WMA imeingiza mwezi mmoja wa operation ya wiki mbili shilingi milioni 200 ziko kwenye akaunti ya WMA. Milioni ngapi? Sio hadithi hadithi, ziko kwa mkurugenzi kwenye WMA. Tumedhibiti namna ya kuzitunza. Milioni 200 tumepoteza fedha ngapi? Mwezi mmoja. Hao walikaa miaka 20, hela yetu lazima waitapike. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama nilivyoeleza Mirumba na Ilalangulu, unda timu ikapita kitabu kwa kitabu, tujue miaka 20 fedha zetu zilienda wapi za wananchi hao. Wiki mbili milioni 200. Hebu tuwaulize miaka 20 walileta nini? Nilipoingia kwanza kufuatilia nikaonekana mbaya. Nilichokuwa nawaambieni, WMA ni utajiri kwa vijiji vilivyopo hapa. Leo wananchi wasingepiga kelele ya hatuna maji, hatuna nini, hatuna barabara. Mimi nilikwenda Tanganyika mwaka huu, wanapokea vijiji vile vinapokea bilioni 16. Mkuu wa wilaya babangu, baba yangu, na kuomba sana, ni lazima tutafute vyanzo vya kupotea kwa fedha ya Tanzania. Unda timu, una vyombo vingi sana vyenye macho.